Dada karibu, unaitwa nani? Unatokea wapi?
Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Kwa jina naitwa Josephina Agustini. Natokea Kishiri.
Ndiyo, jambo gani Mungu amekutendea?
Napenda kumshukuru Mungu, amenitendea mambo makubwa sana katika maisha yangu. Nilikuwa nasumbuliwa na kisukari ndani ya miaka 9.
Ndiyo. 9. Ndiyo.
Kimenitesa sana.
Mshangilie Bwana Yesu. Ulikuwa unasumbuliwa na kisukari ndani ya miaka 9, kilikutesa sana. Ukisikia mtu anasema alikuwa, ina maana sasa hivi hakipo.
Ndiyo. Kipindi mahubiri yako hapo Kishiri, mtumishi wa Mungu huyu hapo mdogo wangu alikuja nyumbani kwangu.
Ndiyo.
Akaniambia, kwa nini dada usije kanisani ukasali? Nikamwambia Jumapili nitakuja. Njoo kanisani, Mungu atakuponya. Ndio nikakata shauri nikawa nimekuja.
Ndio.
Tulipokuwa hapa kanisani tunaomba tunaomba, nikawa nadondoka, nilikuwa nimekaa kiti cha pale. Nikawa nadondoka, nasikia kifua kimebana, miguu imekufa ganzi yote. Baadaye ikawa imefunguka. Nikaendelea kuja kwenye maombi, kwenye maombi. Matokeo yake nikawa nimepona kabisa, ile hali iliyokuwa inanisumbua nikawa sisikii. Nilikuwa nakojoa mara kwa mara sana usiku, hata mara 6 naamka nakojoa. Lakini sasa hivi naweza nikalala usiku mzima hata nisikojoe hadi asubuhi.
Haleluya, mshangilie Bwana Yesu. Ongeza makofi kwa Yesu.
Na nilikuwa nabanwa sana kiu, lakini kwa sasa hivi kiu hakinibani mara kwa mara.
Wale wanaojua changamoto za sukari.
Napenda sana kumshukuru Mungu. Na nilikuwa nikiomba sana nasikia nabanwa kama mbavu na siwezi kupumua kama pumzi nataka kukata, lakini nikawa naendelea hivyo hivyo, najitahidi hivyo hivyo. Hivyo hivyo naomba hivyo hivyo, huku nasikia maumivu makali. Baadaye ile hali ikawa imeisha. Nikawa tu niko vizuri.
Kwa sasa hizi uko vizuri kabisa.
Sasa hivi niko vizuri.
Mshangilie Bwana Yesu.
Namshukuru Mungu. Na miguu haifi ganzi tena. Sasa hivi na amani, hata kama nikinywa soda sikojoi kama nilivyokuwa nakojoa. Niko vizuri tu, napenda kumshukuru Mungu.
Haleluya, ongeza makofi kwa Yesu. Mpe Yesu utukufu anayetenda mahali hapa. Dada anasema alikuwa na kisukari kimemtesa kwa miaka 9 na ameeleza vizuri changamoto aliyokuwa anapitia ya kwenda haja ndogo mara kwa mara, ya kunywa maji mara kwa mara, miguu kufa ganzi na vitu vingine. Lakini anasema alipokuwa anaombewa alidondoka na alikuwa anasikia mbavu zinabana, lakini baada ya hapo anasema akawa sawa kabisa. Kwa saizi uko sawa kabisa.
Sasa hivi niko sawa.
Vitu gani ulikuwa labda huwezi kufanya saizi unaweza kufanya?
Nilikuwa siwezi kufanya kazi nzito au kutembea kwenye mlima, nasikia nachoka kama moyo unakuwa mdogo.
Na saizi umeshajaribu.
Sasa hivi niko vizuri tu, nafanya kazi zote.
Mshangilie Yesu. Ongeza makofi kwa Yesu. Na ulituambia ulikuwa usali.
Napenda tena kumshukuru Mungu, tangia nimekanyaga madhabahu hii, Mungu amenitendea maajabu.
Ndio.
Na binti yangu amechumbiwa jana. Nimeleta shukrani kwa Mungu hivi hapo viti. Kwa shukrani ya binti yangu aliyokuwa
Haleluya, mshangilie Bwana Yesu. Ongeza makofi kwa Yesu. Hebu labda utuambie kwa nini umefikiria kumshukuru Mungu baada ya binti yako kuchumbiwa?
Nimeamua kumshukuru Mungu kwa matendo makubwa aliyonitendea katika maisha yangu.
Labda ukutegemea itatokea hivyo.
Sikutegemea, kwa sababu alitokea mchumba wa kwanza akatoa ahadi, akatuma na wazee wakaja. Baadaye akapita hivi hakuonekana. Kwa hiyo ikawa kama amemzalilisha. Nikamwambia wakati wako upo tu, Mungu atakusikia kilio chako, weka utulie. Na Mungu amemsikia.
Haleluya, ongeza makofi kwa Yesu. Ongeza makofi kwa Yesu. Wale wachumba wa kupita vile, alimshauri binti yake, weka afanya nini? Tulia. Mwambie binti uliyekaa naye jirani, kama ni binti, tulia. Yesu atafanya. Achana na wale wa kupita vile na kupita hivi. Wa Yesu anakuja. Haleluya. Amen. Mungu akubariki sana dada.
Amen.
Usimwache Yesu.
Amen.
Na usiache kumtumikia.
Amen.
Barikiwe sana. Muujiza wako ukawe wa kudumu. Amen.